Mudavadi ameelezea kuridhishwa na marekebisho yaliyofanyiwa katika ripoti ya BBI. Haya yanajiri huku wanaounga mkono ripoti hiyo wakiendelea kuitetea, kama anavyotuarifu Paul Kirobi.
Huku zoezi la kukusanya saini milioni 1 za kuunga mkono marekebisho ya katiba ikiendelea, wanaounga mkono ripoti ya BBI wanaendelea kuipigia debe. Kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata sasa akikanusha madai ya wandani wa Ruto kwamba bunge la Seneti litakosa nguvu iwapo ripoti ya BBI itapitishwa.
When you look at this draft, you can see a deliberate effort on the part of the government to take into account all complaints that had been leveled against BBI after the first draft was unveiled in Bomas.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi, ambaye awali hakuwa wazi iwapo ataunga mkono ripoti hiyo, sasa anasema kwamba mapendekezo aliyowasilisha yameafikiwa katika mswada wa BBI.
People wanted to vilify us because they wanted a quick shortcut of having a divisive process. But diplomatically, consistently and logically, many voices raised concerns. And with the new document, it shows that those concerns did not land on deaf ears.
The dark cloud that has been hanging precariously above us has now been cleared.
Ile idea moja tu nimekumbusha Mheshimiwa Musalia, ile ya kutengeneza National Police Council.
Tumetajia.
Vile tumetaja hapa. Hiyo ilikuwa inaenda kulete taharuki hii nchi.
Tayari wabunge wanaunga mkono ripoti ya BBI wameanza kuipigia debe, huku machifu wakitakiwa kuwa mstari wa mbele katika harakati ya ukusanyaji saini. Mchakato wa kukusanya saini zaidi ya milioni 1 sasa utaendeshwa kwa muda wa wiki moja, kisha saini hizo kuthibitishwa na tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.